Ushindi ni wa huzuni sana.
Kivipi?
Tuna msiba wa Pele. Msiba wa Pele ni mkubwa sana, na kama wana Simba, wana spoti, tumeona kwa mitandao ya kijamii mastaa wote kina Mbappe, kina Messi, kina Ronaldo wamemposti Pele. Rais wetu hapa mpendwa Mama Samia amemposti Pele. Lakini tukaupata huzuni kwamba Utopolo nao wameposti caption ya Manchester. Wamekopi na kupaste. Sisi tukaona sasa kuposti posti huko hakuna adabu. Hapa sisi twende tukafanye kazi ya kiume. Kazi ya kiume ni maana yake msiba huu ni mkubwa sana. Unachukua wiki. Sasa wiki unaipata wapi? Tumpige mtu wiki ili mambo ya hivi haya msibani hamna. Watu wanatulia. Na kweli leo baada ya msibani hapa watu watatoka nyumbani, sababu hizi ni rambirambi. Bao saba hizi ni za rambirambi kwa Pele. Bao saba za rambirambi ya Pele. Na sisi bana hatuna furaha tena. Za ndani kabisa, za ndani, za ndichi, za ndani kabisa. Aziz Ki na Saido, mwenye magoli mengi ni Saido mpaka sasa hivi. Yaani Saido ndio mwenye magoli mengi. Kwa hiyo sasa kama za ndani kabisa kama Aziz Ki na Saido, mwenye magoli mengi ni Saido. Hii ni aibu kubwa. Game ya kwanza anachukua mpira. Nimepigiwa simu na bodi ya ligi kwamba Simba, halo Isa, waambie viongozi wenu mpira wetu itaisha. Kwa sababu haiwezekani achukue Boko na Saido mechi moja. Haija kutokea hii. Kwa mara ya kwanza Tanzania. Haija kutokea, hii ni aibu. Aibu kubwa, lakini sio sisi, ni msiba wa Pele. Tupo kwa rambirambi. Hakuna mtu mbaya akiwa amefiwa.
Mnaomboleza.
Mtu akifiwa ukimwibia simu anakuua. Sisi tumefiwa bana. Na Pele tuna hasira. Alafu unajua milioni 30 mbele ya mfiwa atakuua. Simba hatari.
Lakini mnapeleka majonzi upande wa pili.
Ndo rambirambi hizi bao saba. Yaani bao saba za leo za Simba ni rambirambi ya Pele. Yanga wenyewe wamekopi na kupesti kwenye peji ya Manchester United, wamechukua ile caption ile. Wamekopi. Sisi hapa tunasema Simba kubwa bro. Tunampiga mtu wiki rambirambi. Na Saido alivyokuwa Yanga haja kufanya maajabu haya. Kwa sababu gani? Lishe, utaratibu wa timu, mishahara, kumwendo mtu. Kuna mtu akiwa sehemu hata kama unampa hela ndogo, jinsi unavyomuendo anahisi unampa hela nyingi. Pale Mkane anachukua 400,000. Ganji zote kila kitu 200,000. Fei anachukua milioni 4. Ganji wale walompeka pale anachukua 2. Sasa inawezekana vipi kaka? Simba huko mtu mdogo anachukua 16 15.
Mshahara mdogo. Huyo mdogo kuliko wote.
Mdogo Simba. Ndio mdogo yeye.
Achua 16.
15. Sasa ndugu yangu, mpira huu ni biashara. Tuweke wazi jamani. Kule watu wetu kwa wana masimu ya Instagram, magari, viongozi. Hawa wafanyakazi hawa wanachoka. Fei kawafungia Yanga magoli mengi muhimu. Yes, mnaona jamani? Nani ajui kubwa Fei hapa? Nani ajui sio mbaya? Nani asijua hapa? Fei tumtaki wewe kweli? Wewe una akili kweli? Unaona ukaa kwenye mic unaongea eti mimi hapa kuanzia leo Azamu bidhaa zote tusinunue. Azam. Usiangalie TV. Yale mabilioni uliochukua Azamu yarudishe. Wamechukua mabilioni ya hela, wamechukua wale Yanga ya Azam, warudishe hela zao. Wakienda Zanzibar boti wasipande na boti za Azam. Wasipande. Washabiki na wasipande boti za Azam. Wasipande. Hauwezi kukwepa Azam. Wana sukari, wana ngano. Sawa, wana askrimu. Huwezi kuwa na demu mkali kama umeniletea askrimu ya Azam.
Wana TV.
Wana TV. Sio watu wazuri wale. Wale kule Zanzibar wamehamisha maji, wametia hoteli. Usomi najiita Azamu, nafikiria mbali na akili timamu.
Tembelea upepo.
Wewe acha, wewe acha.
Umegundua mengi sana.
Mengi sana najua.
Mpaka kujiita Isa
Sio watu wazuri wale wewe. Na hakuna peji yoyote ya timu yoyote iliyoposti feni ni wa kwao. Hakuna. Nashangaa tu waandishi wa habari wa Bongo wa mchongo. Azam, hakuna peji yoyote iliyoposti Azam imemchukua mchezaji au timu yote, hakuna. Tatizo kati ya Uganda na Bukoba ni mpakani pale. Ukiwa Bukoba ni rahisi kwenda Uganda. Sasa hofu ya Yanga, wanahofia Fei akiwa Azam rahisi kwenda
Kwa sababu ya
Simba. Sasa hapo ndo yaani Yanga hawaumii Fei kwenda Azam. Hawaumii.
Wanaumia. Wanaumia. Kwa nini Fei aende Azam afu aende Simba?
Kwani inawezekana likatokea hilo?
Huyo alionisalimia ni Chiko, kiongozi wa Simba eh. So mimi siongea na watu wadogo wadogo eh. Kaja hapa anasalimia Chiko.
Alikuwa anakuambiaje? Mbona kama nakupiga mkwala hivi?
Anaambia anataka tiketi ya kwa Zuchu na Diamond kesho. Ndio mambo ya ustar tena. Yeye huku star, mimi star kule sasa. Patamu hapo.
Saido anapiga hat trick leo kwenye mechi ya leo. Mechi yake ya kwanza dhidi ya Prison anaweka bao 3 kambani. Hii ina maana gani? Na ni ishara gani kwenye mwanzo?
Ina maana hii kesi ambayo tulofungua Central pale, kesi iko wazi. Tumeongea na Fande Mlilo kwamba kanda maalum zote ziweke askari wao doria. Kila aliongea Saido ni mzee akamatwa. Na jada tayari liko wazi. Tukamwambia Saido ataweka wazi, ndio akaweka wazi pale. Kwa mtu yote aliyosema Saido ni mzee akamatwe. Tushaongea na Mlilo akasema kesi iko sawa na akamatwe, mtu yote akamatwe. Saido mzee.
Kijana yule.
Mechi ya kwanza bao 3. Aziz Ki bao 2. Ni aibu hii. Boy, ni aibu kubwa. Mahela mengi kachukua yule. Watu mmekaa kimya, mseme wenyewe, ongeeni, ongeeni nyie. Katutia sala kwa nchi yetu. Yanga wanamlipia hapa payment bao 2. Saido amekuja hapa Simba mechi ya kwanza bao 3 anachukua mpira wake. Aziz Ki bao 2. Ala kama ni wewe mwanao, wajisikiaje? Sisi tumefiwa ujue na tumefiwa na Pele. Hizi bao 6 hizi leo hizi ni rambirambi ya Pele. Na hatuna furaha na Simba.
Mbona fununu za kuondoka kocha Mgunda, kwa sababu kuna kocha ambaye ameaga kule Uganda, Vipers.
Swala
Hii vipi?
hizi ni za ndani. Ukiona Simba hapo ingia hapo. Afuka pale na online. Unajua Simba sio timu ya mtaani. Unasikia Simba kuna wazee wanaongea. Sio maskani. Hii Simba inaongozwa kikampuni. Watu wanaongea official. Sio kaongea mzee huyu, sio hii timu kubwa, timu ina hisa hii. Kule hisa hamna. Wana hisa kule. Watauza nini kule? Utauza hisa wakati pale eneo lenu la maji sio official. Sisi mwendo kasi hapa. Kuna hisa pale. Unauza maframe yale, unauza nini? Tuna hisa pale, Mungu kukuwa na hisa. Kwa hiyo hizo habari za kocha, wachezaji wanaongezwa, mimi nilifurahi sana. Baada ya Saido kumwomba aje Simba kipindi kile haikuwezekana. Lakini kama masiara nilipost tena nikasema jamani viongozi wangu, kama inawezekana muongee na chama. Kawaida Tanzania hapa wapishi wote wajua, wanaojua wanafahamiana. Ukitaka online zinazojua so ongea na watu wa nje, kaongea na wenyewe watu online wanafahamiana. Nani anatembea, nani yuko juu, mnajuana nyinyi. Kwa kusema jamani wa Simba, kaongea na chama, atawaambia ni mpishi gani mzuri Bongo hii. Kweli bana. Pata chama bana, chama tusaidie bana, wewe timu ya kwako bana. Kuna kuumwa, kuna maradhi, kuna kusafiri wewe. Kuna muda unachoka, inabidi uanzie nje. Nani aje? Akamwambia Saido. Kweli bana rafiki yangu. Game ya kwanza bao 3. Wewe umesikia wapi? Wewe umesikia wapi? Bao? Johnny. Leo Johnny pale atampira auchukua mpira. Kona kawaida. Kaambia sasa mimi bodi ya ligi mpira wao itaisha. Ilikuwa 10 achukue 2, inabaki mingapi? Si aibu hiyo? Kaona bodi ya ligi hapa alafu mimi hapa mimi star. Tawatia sala hapo bodi ya ligi. Kaondoka zake boko bila mpira. Kama Saido chukua wewe mmoja tu. Mimi bana leo nawaachia bodi ya ligi. Ndugu zangu hawa bodi ya ligi. Kwa hiyo hii ni timu ambayo inaendeshwa kwa sheria. Lakini waambie tu kwamba viongozi wetu tuko kwenye swala la uchaguzi, uchaguzi ili uende halali. Tieni watu wote pale wachaguliwe na wanachama wa Simba. Mimi sipendi kule juu kule tumechinja, sipendi. Tia pale watu wote pale pap. Watu wachague pap. Ndio taratibu ya uchaguzi. Sio uchague tia pale wote pap. Alafu watu wenyewe ndio wachague sasa.
Bwana, shukrani.
Wana kusema.